Nini mtu anaweza kuwa na ndoto na maono makubwa? Sema amen. Lakini zile ndoto na yale maono yakabakia kwenye akili, lakini yasitimie. Mimi naamini watu wengi mko hapa, mna ndoto ya biashara kubwa, mna ndoto ya kufanya mambo makubwa kwa maisha yenu, lakini miaka inaenda, hizo ndoto hazitimii. Ndipo Mungu akaanza kunifundisha mambo yafuatayo. Kama leo hamwezi kuandika, ni waruhusu hivi, msiandike, mnisikilize vizuri. Mkimaliza mahubiri yako hapo kwenye dawati, ukaenda ukachukue kwenye simu yako, ili usikose chochote ninachofundisha. Mungu akaanza kunifundisha kwa nini Mungu alimwambia Joshua, mahali popote ambapo nchi utaikanyaga nimekupa. Na akamwambia kutokana na pale ulipokanyaga utamiliki, utatawala, utaongezeka, na yale maneno niliyosema na babako Ibrahim yatatimizwa. Mwende na mimi pole pole. Nikaambiwa maneno yafuatayo. Kuna mahali mtu akikaa, yale maneno ambayo Mungu amemwagiza, asipokuwa na ufunuo na kujua ile ardhi anayoikalia iliwekwa wakfu kwa miungu gani, yale maneno hayawezi kutimia. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia hivi, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 12, ndio maana Mungu anamuita Abraham. Alikuwa na wazo na Abraham, sio toka anamwita, maanake tangia kuwekwa misingi ya nini ya ulimwengu, alimkusudia Abraham uzao wake uwe mkuu. Lakini mahali alipokaa Abraham, sema amen, ile nchi aliyokuwa anakaa Abraham ilizuia mbegu na lile kusudi lililoko ndani ya Abraham lisitokee. Na unoti hiki kitu, miungu ya nchi na ardhi na taifa inaposhindana na wewe, haipingani na wewe kwa ajili ya leo, inapingana na wewe kwa ajili ya kizazi kijacho. Kwa miungu ya ile nchi ya kwake ilichofanya, iligundua kizazi cha Ibrahim ni tatizo, ikafunga kiuno cha Ibrahim, ikafunga uzazi wa Sara. Sasa baraka yoyote Mungu anayoachilia kwako haiwezi kuwa baraka kama haiwezi kuvuka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Na shetani anapofanya agano na watu, uwe uchawi, iwe chochote, uchawi hauwezi kuishia kwako, au tabia ulio nayo haiwezi kuishia kwako, itaenea kizazi chako, uwe unataka ama hutaki. Ndio maana toka, agizo la kwanza Mungu anawaambia toka kati yao, ukatengwe nao, usishiriki mambo yao na usishike kitu kilicho kichafu, kwa sababu hayo mambo ukiendelea kuyabeba yatakuja kusumbua kizazi chako ukiwa wewe umeshaondoka. Okay. Mshike mwenzio mkono, mwambie unasikiza vizuri. Na Mungu akupe neema leo na akupe nafasi ya kunasa hiki kinachoongea. Maana leo kila Mungu aliyekushikilia ambaye sio Mungu wa Israeli lazima kuachie. Na kila madhabahu iliyoshikilia hatima yako, biashara yako, kizazi chako, ukuu wako, leo agano hilo linavunjwa. Oh my God.
Leo ninatamani Mungu angekufungua macho. Wengine walitakiwa kuwa mabilionea, lakini miungu ya nchi mnayokaa imeondoa ufahamu wa mawazo ya ukuu ndani yao, na wengine imewatesa hata wamechoka, wamekata tamaa, hawaoni tena kama liko tumaini mbele yao. Usiku wa leo nilikuwa nimetoka ofisini, hapa kuwepo mtu hapa, nikaja kulala hapa. Sema amen. Nikiwa najiuliza, Mungu, hii elimu ni yako au ni mafunuo ya uongo? Usiku nikasikia watu wanaimba, nitatangaza neno lako Bwana kwa mataifa mbalimbali, niimbe na tumsifu Bwana, tuimbe haleluya. Nikaambiwa hili ni neno la ukombozi. Waambie watu watangaze hii habari. Na nikaambiwa usizuie ufunuo. Hiki ndicho kilichoshikilia watu. Tunaanza kuelewana. Semeni amen. Kuna mahali unaweza kukaa kama hujashinda vita ya lile eneo, ardhi haiwezi kusikia neno la unabii lililoko kwa maisha yako na likaachilia kile Mungu amekusudia. Naanza kumpeleka mtu ndani. Hebu sema, mchungaji, ninakusikiliza. Sema tena. Maana alipokuwepo Ibrahim, hata kama Mungu angemwacha pale, ile ardhi na ile madhabahu aliyokuwepo isinge cooperate, Kiswahili, isingeshiriki, isingehusika na kuitikia kile Mungu alichokusudia juu ya Ibrahim. Kwa Mungu anachomwambia Ibrahim, hii maneno niliyosema kwako, ukiendelea kukaa hapa, madhabahu inayoshikilia hii ardhi haitaachilia kile kinachotakiwa kutoka kwako. Toka katika hiyo nchi. Kuna mahali nimeweka ardhi kwa ajili yako. Ukikaa pale, kile nilichokusudia kitatokea. Ukiomba, ardhi itaachilia, maana nimeiamuru ya ardhi ikuzalie matunda. Sema amen. Piga kelele, sema amina. Leo kila mahali ulikozaliwa, wewe walichukua kitovu chako wakakunenea maneno, wewe ni mkinga hutatoboa, wewe ni mkuria hutatoboa, sisi sikini na nena kama mtume. Leo kuna kitu kitatokea. Nasema leo kitu kitatokea kwako. Watu hawajaweshika pesa kubwa, utakuwa wa kwanza kuwa na makampuni na watu watakushangaa. Na ukisema amina, na itakuwa hivyo. Leo nakuhamisha katika ardhi ya miungu ya baba yako, ardhi ya miungu ya shangazi zako, ardhi ya miungu ya watu wa Mbeya ambao wanaamini bila kafara, bila Freemason hatumiliki mali. Kwa neno nililopewa leo, malango haya yatazama milionea, yatazama kampuni ya usafirishaji, yatazaa viwanda vya sabuni. Piga kelele, sema amina. Kama unaamini sema haleluya. Utakuwa supplier mkubwa wa makampuni makubwa ya vifaa vya simu. Hautauza makava tena, watu wataleta vitu kwako. Huyu Mungu wa Ibrahimu akutendee hayo. Maana leo lazima miungu ya Mbeya isikie neno la Bwana. Tunatanuka kaskazini, tunatanuka kusini. Hatutazekea nyumba duni duni zenye milango ya kuinama namna hii. Ninaondoa vibanda kwenye akili yako. Ninaondoa vibanda kwenye akili yako. Ninatabiri magorofa kwenye akili yako. Piga kelele, sema amen. Natabiri hutaendesha magari mikweche. Leo akili yako inazinduka. Leo nasema mtu akili yake inazinduka. Mtu mmoja aseme amina. Ali miungu ya nchi. Nasema miungu ya nchi. Mungu akaniambia, unajua kwa nini nateseka hapa Mbeya?
Hii madhabahu uliyojenga hapa iliwekwa wakfu kwa miungu ya kigeni. Unataka kutawala katikati ya miungu, toka kati yao, jitenge nao, inua dhabihu ya maisha yako, ya roho yako, ya pesa yako. Sema tena amen. Yesu ambaye utajiri uko katika mkono wake wa kuume na heshima na nguvu, ataachilia utajiri kwako, ataachilia heshima kwako. Kuna watu wananielewa ninachosema. Mtingishe mwenzio, msogezee, mwambie wewe, inuka, inuka, pandisha kiwango chako cha ibada. Hatuwezi kumiliki kwa kudeka, hatuwezi kumiliki kwa kushiriki mambo yao. Lazima tutoke katikati yao. Na leo ninavunja maagano na miungu ya kigeni. Leo ninawatabiria watu milionea kabisa. Leo nawatabiria watu kuinuka. Huwezi kukaa kwa duka asubuhi kutwa nzima hujauza, halafu jirani anakusanya maelfu ya pesa, wewe unatia huruma. Unajua kwa nini? Ile miungu ya ile nchi inawaamuru waende kwa watu wao. Leo ninaagiza malaika watawaamuru wateja waje kwa malango yako. Piga kelele, sema amen. Nasema jina lako litatajwa kama harufu yenye manukato katika masikio ya watu. Wewe ni fundi, watakufuata. Wewe ni nani, watakufuata. Unafanya biashara, wakitaka kufanya biashara kubwa, jina lako litatajwa katikati yao. Kama Bwana alivyofanya kwa Yefta, walivyomtafuta mkombozi, wazee walikaa wakasema si mwingine isipokuwa Yefta. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Una kampuni yoyote, watu wakihitaji vitu, jina lako litaenda katikati yao. Piga kelele, sema yeah! Leo kuna upako wa kutajirishwa. Wewe ni mkulima, Bwana atakupa maarifa, mazao yako yatazaa. Piga kelele, sema ndio, napokea. Miungu nini, kamanda? Sema kwa sauti. Wote sema miungu. Wote sema miungu. Leo tunavunja madhabahu za miungu ya Mbeya. Haina ushirika na hili kanisa, haina ushirika na mshirika na ingia hapa na kutoka. Utaingia hapa zero. Unapozidi kukaa hapa utatoka milionea. Na sehemu utaondoka hapa, utaingia hapa zero. Miaka inapoenda watu watakuja kushtuka, huyu ni nani? Huyu ni nani? Nilikuwa nimekaa hapa nikasema, Mungu usiniruhusu nife na haya maarifa. Hakuna mahali tutajenga kanisa dhaifu kama kibanda na kitembe cha nguruwe. Haya maneno na yapanda katika madhabahu ya wachungaji. Popote walipo wataua, watawaza kwa ukubwa, watajenga makanisa ya ukubwa. Piga kelele, sema ndio tunapokea. Kama mimi nimeng'ang'ana kupigana na miungu, kizazi changu hakitapigana na miungu, kitatawala mahali nilipopigana tayari. Kama unaamini useme amina. Kama mimi nimetawala na miungu, biashara yako haitapigana na miungu. Watakwambia huu ni uzao wa yule mzee aliyekataa Freemason, aliyekataa dhabihu za mashetani. Pisheni, mwachie apite. Utaenda China, miungu ya China haitakugusa. Utaenda Thailand, miungu ya Thailand haitakugusa. Kuna mtu anapokea aseme amina. Utafungua duka Mbalizi, Soweto, airport, Isanga, watu kasikostawi, miungu yao haitakugusa. Haitakugusa. Nasema haitakugusa. Watoto wa shule, miungu ya kigeni haitawagusa. Watu wanakosa kazi, wewe utakosa kazi. Miungu ya dunia hii haitakugusa. Wao watang'ang'ana, kwetu hakuna kung'ang'ana. Huyu ndio Mungu wa Ibrahimu aliyemtuma Yakobo Misri. Goshen kulikuwa na mvua, kulikuwa na chakula Goshen, kila kitu kilikuweko. Kwa Wamisri kulikuwa na ukame. Ndivyo Bwana atakavyotenda. Nasema ndivyo Bwana atakavyotenda. Watang'ang'ana wao, wewe utastawi.
Watalia wao, wewe utacheka. Watajikwaa wao, wewe utasimama. Watatembelea magoti, wewe utakimbia. Ukisema amina na itakuwa hivyo. Hata kama kwenu walichukua kitovu, walichukua jina lako, wakasema hautastawi, watakuona unastawi. Maana leo kuna upako katika nyumba ya Bwana. Piga kelele, sema ninapokea. Sikiza, leo nadili na miungu. Wewe hata kama unielewi, yenyewe inanisikia. Ile miungu ya kikinga ya kwenu inanisikia. Walikwambia wewe ni wa kutekela pakibiki, inanisikia. Walisema wewe ni Mwanyakyusa wa Makaleli utazekea huko, inanisikia. Walikwambia utachunga ng'ombe mpaka unakufa, hiyo miungu inanisikia. Inanisikia. Kwa sababu umeingia malango haya, haya mafuta yanakuacha huru. Nasema hayo mafuta yanakuacha huru. Sikiza Mwanzo, sikiliza vita sasa ya mahali ulipoweka inakuwaje. Mwanzo 12 mstari wa 10. Baada ya Ibrahim kutoka kwenye nchi ya baba yake na kufika mahali Mungu alipopakusudia, shetani akaanza kuteta sasa. Kuteta na Ibrahim. Soma baba, mic hiyo hapo. Watu wakasema anafundisha nini? Mwanzo 12 mstari wa 10. Yeyote aliyepata unaweza kusoma. Mungu alipomwagiza Ibrahim, hapa nimeagiza hii ardhi ikutolee nini? Mema. Sema amen. Nini kilitokea? Miungu ya ile nchi ikafukuza chakula. Madhabahu na mashetani ya ile nchi yakafukuza baraka, kukawa na njaa. Mungu alipomwagiza Ibrahim, hapa nimeagiza hii ardhi ikutolee nini? Mema. Sema amen. Nini kilitokea? Miungu ya ile nchi ikafukuza chakula. Madhabahu na mashetani ya ile nchi yakafukuza baraka, kukawa na njaa. Kwa nini njaa haikuwepo kabla ya Ibrahim? Hiyo ni vita ya kumiliki. Wanatafuta Abrahamu atoke mahali ambapo amewekewa baraka yake. Na Ibrahimu alideka. Sema alideka. Kudeka kwa Ibrahim kukamfanya atoke mahali pake. Akaanza kutafuta atapata wapi chakula. Alipotoka tu kwenye chumba cha baraka yake, sema amen. Alipoanza kuondoka tayari shetani akaanza kumfundisha uongo. Tayari shetani akamfanya vunje maagano, asimuone tena Sara kama baraka ya kuilinda, aione Sara kama mzigo. Mungu anaweza kuamuru baraka yako ianzie Mbeya. Sema amen. Na kutoka Mbeya ukastawi. Adui anaweza kusababisha mateso, alafu akakwambia ukienda Dar utafanikiwa. Watu wangapi tuliwaona walikuwa na pesa hapa Mbeya wakafukuzwa? Walipoenda mikoa ile walirudi mikono mitupu. Au ni kufundisha maandiko. Kitabu cha Luti sura ya kwanza. Nisomee Luti sura ya kwanza. Nakwambia baraka ni vita. Na kama ni vita uwe tayari kupigana. Na usiwe mwepesi wa kuachia kile Mungu amekupa kirahisi.
Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja Bethlehemu ya Yuda, Akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili.
Akaenda wapi?
Na jina la mtu huyu aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda.
Sawa.
Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe na
Namba moja, alipotoka mahali pa baraka yake, alipofika mahali ambapo Mungu hajaamuru baraka yake iwepo, Elimeleki kafa, Kilioni mwanaye kafa, na Maloni mwanaye kafa. Kama Mungu amekupanda kufanya biashara Mbalizi, utafikiri utamiliki kirahisi. Kuna miungu ya mahali pale inaachilia utajiri kwa wale wanaoisujudia. Kwa wewe watakuletea matatizo ili kukuchanganya. Wanakuchanganya, usipokaa sawa unakimbia. Na ukikimbia unafika kule unafilisika kabisa. Kwa sio kila mtu anayeondoka mahali pake ameondolewa na Bwana. Wengine ni miungu ya mahali ulipo inakuzuilia usistawi. Nakumbuka kuna kipindi walitaka kunifukuza Mbeya, mliokaa na mimi mmekaa muda mrefu na mimi mnakumbuka. Wakamwingia mtu tena mshirika wangu hapa, akatengeneza tukio ya kwamba nimebaka. Nani ambaye hana ushahidi hapa? Nikakimbia nikaenda kukaa Dar. Mungu akanambia nimekupa Mbeya, usisogeze mguu wako, rudi kapigane pale pale, nitakupa utawala. Huwezi kutawala eneo ambalo miungu inamiliki. Itateta na wewe usipokaa sawa, inakufukuza. Niseme nisiseme, hawagombani na wewe, wanagombana na kile kitakachozaliwa kwako. Mshike mwenzo mkono, mwambie wewe una shida. Mwambie wanagombana na kile kitakachozaliwa kwako. Sasa leo nawauliza, ningekimbia vita wewe ili kanisa lingekuwepo? Wewe ungekuwepo leo? Sitakuwa na washirika wanaotia huruma. Kinyakyusa wanasema mbele ile mbele ile. Nitakuwa na washirika wanaoingia shingo zao ziko juu. Wanaingia na sadaka za kutosha kwa mikono yao. Kama kuna mtu anaamini, naona hiyo kitu, watu wataingia na dhabihu za shukurani. Mtaingia na sadaka za mamilioni. Hamtatoa fungu la 10 100,000 50,000. Naamini mtatoa kwa account, ni kutransfer milioni 10, 20, 30 na kanisa linatajirika. Kama naamini sema napokea mimi. Sema nitakuwa wa kwanza. Kuna watu wanaamini nachoongea. Sikiliza, shetani hawezi kukudelay. Nikaanza hili kanisa. Sema amen. Tukafika, kina Elia wanaelewa. Wako mama kina mama Debora, wako watu. Tukachanga. Tunaanza, wakaingia tena. Sema amen. Wakaingia kwenye ndoa, kanisa likapasuka. Likapasuka. Kwa nini? Delay. Kucheleweshwa. Hebu nasema kucheleweshwa. Sijawasikia. Sema tena kucheleweshwa. Yaani leo sicheki na miungu leo. Leo sicheki na miungu. Na kama mtu unairidhia hiyo miungu, ufanye gharama leo kuendelea kuibeba ama kuvunja agano. Maana hatutazuia Yakobo asizaliwe. Nawaambia leo sizuii Yakobo kuzaliwa. Kwa mnisikilize, mnafanyaga mizaha. Mungu akituma neno hakuna maigizo mpendwa. Kanisa lilipasuka. Wanakumbuka tukaanza mpango wa kununua huu uwanja. Wakainuka watu wakasema ametangaza kwa sababu anajua sisi ndo tuna hela. Sio? Wakaunda kundi, wakazusha. Sema amen. Kanisa likapasuka. Wakaondoka mpaka na mke wangu. Wanatukana matusi, huyu nabii wa uongo. Tukikwambia miungu, tumepigana na miungu. Hatujafika hapa kwa pambio za kupakwa mafuta mpendwa. Tumepigana mpaka tumefika hapa na kurithisha huu upako wa mkono wa fimbo ya Joshua ya kurithi mahali penye malango ya maadui zako. Piga kelele, sema amen. Nikalia tena nikazika watoto. Sima unakumbuka? Mara ya tatu nikaota ndoto.
Zaidi ya vitu vingine tunashindwaga kuwashuhudia watu. Mnasema tu wazee wamepigana tu, wapo tu. Ana upako. Hakuna cha upako mwanangu, gharama. Mara ya tatu ndo nikaota ndoto sasa. Ndoto ya kushangaza. Punga mkono kama nataka nikushuhudie. Nikakuta nimezaa watoto. Watoto wadogo wadogo mpaka wengine wana miaka 10, 15 hapo, kama watoto wa shule ya msingi. Alafu kuna dereva mmoja kwa raha zake ananipigia honi, ana Scania ndefu. Zamani tulikuwa tunaita Leyland. Unazikumbuka zile? Leyland, watu wazee wanakumbuka. Inakuja anaendesha, apiga ho ho ho. Akaua watoto wa kwangu mara ya kwanza. Nikaomboleza, nikazika wote. Akaua mara ya pili. Mnanielewa? Nikazika mara ya tatu, akawa anakuja. Nikasimama kwa barabara. Hiyo neema ya upako wa kuangusha miungu Mungu amenipa. Na leo ninasikia huo upako wa kuangusha miungu. Nasema leo nasikia upako wa kuangusha miungu. Leo sicheki na miungu. Nikasimama kwa lami, nikainyoshea mikono ile gari. Nikasema umeua mara ya kwanza, umeua mara ya pili, safari hii hauui tena kwa jina la Yesu. Nikanyosha kidole, nakumbuka lile gari likapinduka, likapinduka mpaka shimoni. Nikashtuka niko usingizini. Nikamwambia wewe unacheka na miungu. Ni miungu inaua kanisa lako, halitaki kanisa hili liwepo. Walizusha mara ya kwanza kanisa, watoto wakafa. Walizusha mara pili, watoto wakafa. Sheria ile ile waliofanya wanataka kuzusha tena. Tukiwa kwenye kajengo kule nyuma, nikasimama madhabahuni nikasema, nimeambiwa kuna watu wanataka kuzusha tena. Safari hii nafanya kitu ambacho hakuna atakayeamini. Sasa unajua wakitiwa watu upako na pepo, hata ukisema Mungu amesema hawasikiaji. We kama Mungu, Yesu alimbusu Yuda Iskariot na bado Yuda alisaliti. Ndio maana kuna watu hapa naongea mnaona tu ni mtu analopoka. Na kuonea huruma sana. Maana leo kuna kitu Mungu anafanya. Kwa ni vizuri vunje maagano na miungu. Uko hapa una uchawi ndani yako, vunja maagano na uchawi. Maana kitakachotokea hutaamini macho yako. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Oh, nataka watu waongee wakiwa naamini. Sema katika jina la Yesu Kristo. Leo nimesikia neno Bwana na ninaamini katika wewe. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Leo ni siku ya kukumbukwa kama ulivyofanya siku ya ukombozi, ulivyomtoa Yakobo katika mikono ya Israeli, katika mikono ya Wamisri. Sema kwa jina la Yesu. Ulimtoa Israeli mikononi mwa Farao na ulipiga mapigo 10 ili Israeli awe salama. Leo ninaalika mapigo yako kwa miungu iliyoshikilia maisha yangu, iliyoshikilia fikra za moyo wangu, iliyoshikilia biashara zangu. Sema kwa jina la Yesu. Leo nimeliamini neno lako. Mimi ni milionea, mimi nimebarikiwa, mimi nimeinuliwa, maana umetangaza nimebarikiwa na baraka zote za Ibrahimu. Mimi sijalaniwa. Leo ninakataa madhabahu zote za miungu ya mahali nilikozaliwa. Sema kwa jina la Yesu. Leo ninawajia kwa jina la Bwana. Enyi miungu mlioungamanika na ukoo wangu, upande wa baba, upande wa mama, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, hata kizazi cha nne cha wale waliopita, leo na wakataa. Sema kwa jina la Yesu. Ninyi mliokamata mawazo yangu, hatima yangu, ninawakataa.
Kwa jina la Yesu. Sasa tunaenda katika roho. Uende kule babaka alikotoka, mamaka alikotoka na kule ulikozaliwa. Kataa kinanda juu. Sitaki kusikia watu wananong'ona. Hii ni vita ambayo mtu anatakiwa atoe sauti. Nimesema wataje, wataje, wakatae. Usiombe kwa kunong'ona. Walioandika sheria, wanaozuia usipenye, wanazuia usifanikiwe, kwa jina la Yesu. Raboko tosantusi, ramakutakayoko, rebebebe kusanto, ramakutayakasa, roboko shemakata. Nipake mafuta mikono yangu kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu. Leo ninakataa kila kilichopandwa katika mawazo yangu kinachozuia ule ukuu ndani yangu usiweze kutokea. Sema kwa jina la Yesu, mikono yangu pokea mafuta, pokea uweza. Kila utakaposhika, nira za adui zinaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Sema ninapokea. Weka mikono yako kichwani. Jitwishe hiyo mikono kichwani pako. Sema kwa jina la Yesu, ewe madhabahu ya miungu upande wa baba yangu, uliandika sheria ya kwamba hakuna mtu atakayetawala na kumiliki zaidi ya vile mlivyoishi. Ninawakataa. Sema kila mlichofanya siku nilipozaliwa, maneno mliotamka nilipofika duniani, sema toka kwa jina la Yesu. Achia mawazo yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za majini, madhabahu za miungu, madhabahu za kuanga, madhabahu za kimaskini, toka, toka. Wanaodondoka msihangaike nao. Kuna watu akili zenu haziamini umilionea, haziamini kutawala, hazitaamini kumiliki. Toka pepo, toka mzimu, toka roho ya uharibifu, toka roho ya uchawi, toka roho ya uganga. Ndio, achia, achia, achia. Uliwamezesha watu vitu, uliwapa kupitia vyakula, kupitia maji, kupitia maneno. Toka, toka, toka. Uliwachanjia, uliwazindika kwa hirizi, uliwafanyia ibada za miungu. Toka, haya, toka, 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 toka. Kuna mtu utasikia kizunguzungu, utasikia kutapika, hivyo ndo wanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mlete msana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto juu yako, moto, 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 moto wa nguvu za Mungu juu yako. Wewe miungu ya kuzimu, wewe miungu ya kale, wewe miungu unayetesa binti huyo, unamtesa huyu dada, umemfunga miaka yote, kila anachoanzisha unakizambaratisha, kila anachoanzisha unakivuruga. Ulimwandika kwa mtumwa wa ndugu zake. Haya, toka, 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 toka. Toka makataba ya kitovu, mikataba ya kitovu, kuchanjiwa chale, kumezeshwa vitu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Unachanganya akili yake, kila anapoanza jambo jema unavuruga, kila anapoanza biashara unavuruga.